Mambo ya kutisha, mambo ya kustaajabisha, mambo ya kusikitisha yanayoendelea kwa mitume na manabii. Watu wanafungishwa mpaka wanakufa. Tumeshaona vituko vingi, sio hilo la kwanza, lakini ukweli ni kwamba bado tutazidi kuona vituko vingi sana, bado tutaona mambo yatakayotuumiza sana. Jambo la muhimu ambalo ninaweza nikakwambia, usijihusishe kamwe na vituo vya maombezi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kanisa na kituo cha maombezi. Hawa ambao wanatoroka ndani ya kanisa wanaenda kuanzisha vitu vyao pembeni kwa mwavuli wa huduma, kinasajiliwa kama huduma, kama ministry, sio kama kanisa. Kusajili kanisa sio kitu cha mchezo. Kusajili huduma hizi ministry ni kitu kirahisi sana. Watu wanatoroka ndani ya mifumo ya kikanisa wanaenda kuanzisha vitu vyao pembeni. Kumbuka kanisa halimilikiwi na mtu. Kanisa ni chombo ambacho kinakuwa na mfumo wa kimabaraza ambapo kila mtu anawajibika na kuwajibishwa ndani yake. Hakuna mtu ambaye anajisikia kwamba ni mmiliki wa kanisa. Kanisa huwa ndani yake watu wote wanawajibishwa, ila kwenye kituo cha maombezi yule mtumishi pale huwa ni cha kwake, hawajibishwi na mtu, hana taasisi nyuma iliyomtuma, inayomkagua, inayomwajibisha. Hana taasisi nyuma, hana kanisa nyuma linalomkagua anafundisha nini, anafanya nini. Chochote kile anachosema watu wanakifanya. Atakuja atasema nimeoneshwa, mkitumia kinyesi changu, mkitumia mikojo yangu, mtapata uponyaji, mtapona kansa, mtapata miujiza ya magari, mtajenga magorofa. Tutaona vituko vingi. Watu watalishwa kila uchafu unaojua wewe na usioujua. Watu watafanyiwa mambo ya ajabu, na watu wataangamia, na watu wataamini. Watu wataamini kwa machozi. Tutaona watu wakiuana, tutaona watu wakikatana shingo, wakinywa damu za wenzao, na tukienda kuwaokoa watasema sisi ndio tunawaua. Bado tunaona vituko, vituko vitakuja vingi sana. Muhimu, hakikisha hujiunge na vituo vya maombezi, jiunge na kanisa, kaa kwenye kanisa ambalo linaamini wokovu. Kwenye vituo vya maombezi, chochote kile ambacho unakitoa kinaenda kwenye akaunti ya huyo mtumishi. Ndio maana mtumishi atakuwa tajiri. Mtaona akiendesha magari makubwa, mtaona akiendesha mahelikopta, mtaona akiwa na msafara mkubwa barabarani, mtaona akiwa anagawa mapesa kwa watu, mpaka utafika mahali utasema kweli huyu ni mtumishi wa kweli. Kwa sababu mbona makanisani hawagawi hela kwa wahitaji? Mbona hawagawi hizi milioni 5 5, milioni 10 10? Lakini huyu mtumishi hapa kwenye huduma yake amekuwa akiwagawia watu mapesa, amekuwa akigawa mahela mengi. Kweli huyu mtumishi ndo wa kweli. Wewe unazidi kudanganyika. Kwenye taasisi kama kanisa hakuna vitu vya namna hiyo, wala watu hawaendi kanisani kwenda kugawiwa fedha. Watu wanaenda kanisani kwenda kuabudu. Watu wanaenda kanisani kwenda kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio kwa ajili ya huyo mtumishi, sio kwa ajili ya huyo mchungaji. Sikiliza, kwenye kanisa kutakuwa na uwazi wa mapato na matumizi, lakini kwenye kituo cha maombezi hakuna mambo ya uwazi na matumizi. Kwenye kanisa watu wanatoa fedha ili zikahubiri Injili, ili watu waokolewe, wakahubiriwe Injili. Maana kazi ya kanisa ni kufanya agizo kuu la Mathayo 28:19-20, kwenda kuhubiri Injili kila mahali, na wale watu ambao wanaamini wanaingizwa kanisani, wanachungwa, wanaishi maisha ya utakatifu mpaka waende mbinguni. Lakini kwenye kituo cha maombezi kazi yake sio kukuuliza umeokoka unaabudu wapi. Kazi ya kituo cha maombezi ni kukuambia habari za kitambaa cha upako, habari ya sabuni ya upako, habari ya mafuta ya upako. Kwenye kituo cha maombezi ni kupigwa upako, ni kuambiwa habari ya kwamba ukija hapa una shida kwenye ndoa upate mtoto, utapata mtoto. Ni mahali ambapo utakuja utakuwa tajiri, umekuja maskini, unatembea kwa miguu, utanunua magari, utakuwa na biashara kubwa. Hiyo ni kazi ya vituo vya maombezi, ni kazi ya nabii kukudanganya namna hiyo. Utauza kila kitu ulichonacho utampelekea, na mwisho wa siku atakwambia chochote kile utakifanya. Atakutemea tamate mdomoni ili upokee upako, na ni kweli utafanya hivyo. Wakati mwingine atatoa mapepo kwa njia hizo, anatemea mtu mate mdomoni na mapepo yanatoka. Mtasema kweli huyu ni nabii. Hakikisha hujihusishi na vituo vya maombezi. Hiyo ndio pona yako ya kwanza. Pona yako ya pili ni ujue kutofautisha vituo vya maombezi na kanisa. Ujue kuna tofauti kubwa sana kati ya hivyo. Kwenye kanisa kuna uongozi kuanzia chini, kuanzia wale wakuu wa idara, sijui mashemasi, wazee wa kanisa, mchungaji, maaskofu. Lakini kwenye kituo cha maombezi hakuna kitu kama hicho. Kila kitu ni mtumishi, hakuna mtu anayemwambia chochote, hakuna anayemuongoza chochote. Sikiliza, Usijihusishe na vituo vya maombezi, utakufa, utaangamia. Tutakukuta mahali pagumu sana, tutakukuta una imani moja ngumu sana ambayo ni ngumu sana kukutoa hapo, na unajiangamiza na bado utaukosa uzima wa milele. Hakikisha unakaa mbali na vituo vya maombezi, kaa kwenye kanisa. Kama unataka kuiona mbingu, okoka, anza kuishi maisha matakatifu, tafuta kanisa lenye mchungaji, abudu ndani ya, abudu chini ya mchungaji, kaa chini ya kanisa likuchunge, usikae kwenye kituo cha maombezi. Ndani ya kanisa kuna wachungaji, maana wao wanafanya kazi ya kuchunga watu ambao wamewahubiria huko mtaani wakaokoka, wanawachunga, wanawalinda ili waende mbinguni. Tofauti na kituo cha maombezi, wao wanasema watu wote wa dini zote mnakaribishwa, na siku ya Jumapili nendeni huko mnakuabudu. Mimi siku ya lini? Siku ya kuonana na nabii, siku ya kutemewa mate ya nabii, siku ya kupewa sabuni ya upako, siku ya kupewa kitambaa cha upako, siku ya kupeleka nywele, siku ya kupeleka kucha, siku ya kupewa upako wa kukuvusha mwaka mzima, siku ya upako wa biashara, upako wa fedha, upako wa kiuno, upako wa kifua, upako wa maziwa, upako wa miguu, upako wa macho. Ni vituko bado hatujaona. Tutaona manabii wataibuka, watawapa hata kinyesi, watu watakula, watu watapewa mkojo, watakula, watakula na